Of course, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV and one time for you and two time for me. Na collab ya leo ni ya Schneider himself pamoja na Ebitoke, msanii wa filamu, mchekeshaji na sasa hivi pia ana title mpya, msanii wa muziki, na yuko hapa kwa ajili ya kutusanua kuhusiana na hilo. Ebitoke, mambo vipi?
Shwari vipi?
Safi mzima?
Niko poa kabisa, nimejaa yani.
Ni msanii wa muziki Ebitoke ameingia kabisa kwenye industry ya muziki sasa hivi. Ilikuwaje Ebitoke mpaka kwenye usanii wa muziki?
Ukupenda yani, napenda mziki. Napenda kusikiza mziki, mziki ukipigwa mimi nakuwa chizi yani. Kwa hiyo nikaona sio mbaya pia nikiimba kwa sababu na ufeel.
Okay. Haikupa tabu yoyote kuingia kwenye muziki na changamoto zake kama wasichana wengine ambazo wanakutana nazo? Mtu kama Vanessa Mdee ameamua kutoka kwenye muziki kutokana na changamoto ambazo zipo. Wewe haikupa tabu hilo mpaka umeamua kuingia?
Mimi sijui kakutana na changamoto gani, lakini kila mmoja anafanya njia yangu ambayo naona hii naiweza. Kwa hiyo ukienda kwenye njia ambayo kama hauwezi ndo hapo utakutana na changamoto, utafeli na nini. Kwa hiyo fanya kula kwa uwezo wako, usile kwa uwezo mkubwa ambao hauwezi. Ndio iko hivyo siku zote.
Kwa sasa hivi Ebitoke atambulike kwa title gani? Mchekeshaji, msanii wa filamu, mwigizaji, drama nini au ni aje?
Mwanamuziki na mwigizaji. Yeah.
Umisi vipi?
Umisi tashiriki mwakani. Kweli, kweli.
Kipo ulikiona sasa kwenye muziki, unaona kuna mapungufu gani unasema bwana nikienda mimi naenda kukava ile nafasi ya muziki, na wasanii wa kike wapo wachache na bado tunahitaji wawe wengi.
Na ndio maana kama sisi tunaongezeka, unajua. Yaani mimi nimeingia kwenye muziki kwa sababu na ufeel. Hakuna kitu ambacho kimenimotivate au kunivutia like maybe niingie au kwa mkumbo au vyovyote, yani nimeingia kwa sababu nimeona nina uwezo wa kuimba, unajua zile na naimba kuliko msanii yote hapa Bongo, hamna anayenifikia.
Acha.
Haki ya Mungu.
Wewe unamweza Gigy?
Gigy haingii kwangu. Na sauti yake bass kama kameza mamba, we. Mimi ya kwangu laini hivi, unaisikiaje bro?
Mashabiki natajaje?
Hapana, yani Gigy hanifikii kwa sauti.
Watu watasema da bane Ebitoke pesa kidogo tu kaingia kwenye muziki huyu hapa.
Oh, wapi tena pesa zimejaa yani. Alafu sio pesa yani, ni kusubutu, wasubutu na wao kama wanaona kwamba anaweza kitu fulani afanye, huwezi jua. Yeah.
Maybe kutakuwa na zile kelele ambazo zinasema. So unajua bwana, mwanzo mgumu, hata Hamisa hizi kelele alipigiwa sana katika na muziki. Oh, Hamisa hajui kuimba, hajui kuimba. Na hisi nayo ushakutana nazo hizi kelele. Bwana Ebitoke anaimba kufanya nini? Anaimba nini? Bora tu abaki kwenye Ebitoke wa mawanja na mapoda na nini. Hizi comment zikija kwako kwa staili hii, kipi ambacho kinakuwa gumzo zaidi kwako?
Hizo comment naziangalia alafu mimi naongeza juhudi za kufanya kwa sababu zinanipa nguvu ya kuwaonyesha kwamba mimi ninaweza. Hata kipindi naingia kuwa Ebitoke watu wengi walinitukana, walinichamba, yani nilichukua muda mwingi sana kuzoea ile hali. Lakini nitazoea, alafu ni kawaida mashabiki kuongea. Wapo watakao ni support na wapo wale watakao nipinga. Kwa wale wanaonipinga nachukulia kama ndo walivyo, ndo wameona kwa upeo wao. Na pia watu kama wale waga ni hater, wanakuwa na chuki ya moyo.
Ushajua lakini.
Shawajua mbona hawanisumbui wala hawanistui mtoto wa watu yani.
Okay. Ebitoke kuna muda alitangaza kabisa, bwana mimi kati ya wanaume ambao nawapenda basi ni Ben Pol, nampenda sana na niko tayari hata kuolewa naye. Ben Pol juzi amebadilisha dini, amekuwa Muislamu. Au vipi bana? Ben Ham, sasa kama Ben Ham amebadilisha dini. Ile kwako ulipokea vipi kwanza? Kama mwanaume ambaye ulimpenda.
Bana, kupenda ilikuwa zamani, abadilisha hata mpaka rangi. Siwezi nikaliongelea popote yani kwa sababu sasa hivi sina issue nayo yoyote. Yeah, sikajisikia yeye abadilishe. Unafikiri yani yeye kama anataka kufanya kama vile kubadilisha dini ni skendo, asicheze na Mungu. Aangalie kwamba kuna moto. Mimi naona kama anacheza na Mungu wala sio kubadilisha dini.
Sasa hivi hutaki hata kumsikia au?
Wapi?
Alikukera nini?
Au
Kisa alivyoa yule Mkenya.
ashatoka kwenye akili yangu kwanza, hebu simuongelee, ananitibua tu.
Ebitoke ujue mimi nakupenda bure.
Mimi nakupenda na hela. Wewe si unapenda bure, mimi nakupenda na hela.
Sasa nilisikia Ebitoke una tofauti na Gigy Money. Nikajiuliza, da Ebitoke mbona sio mtu wa drama na wasichana wenzake wa kike kama hivi? Tofauti yako na Gigy Money ilikuwa wapi na shida ni nini na chanzo chake ilikuwa ni nini?
Hamna tofauti yoyote, tuko fresh mbona.
Sasa hivi mpo poa.
Yeah, tuko poa. There's no beef. Maisha ni mafupi, ukikaa na beef na mtu moyoni unakuwa mjinga, afu utakufa mwenyewe, utakufa nayo. Kwa hiyo lazima uwe peace.
Mlimalizana vipi?
Hapana bro, sijawahi kuwa naye beef na yeye yani.
Sikuwa na bifu na Gigy Money. Yeah.
Ulisikika kwenye moja ya interview uliongelea hilo, ndio maana kuuliza maybe chanzo chenu kilikuwa ni nini?
Hakuna chanzo yani. Ilitokea labda, ila sikuwa na bifu na hela kweli kweli.
Kilichotokea ni nini?
Bahati mbaya ulimi hauna mfupa. Yeah, ulimi hauna mfupa.
Kilichotokea ni nini?
Kulopoka, maybe nililopoka, si unajua zile. Maybe sikufikiria, muda mwingine unaweza kuongea kitu bila kufikiria ili ujiridhishe wewe nafsi yako.
Kwa hiyo uliongea ili kujiridhisha nafsi yako.
Yeah, nadhani.
Ila baada pale mlitafutana, wewe alikutafuta au kumwomba bwana bwana sorry mimi niliongea tu sababu labda nilikuwa na jazba nimepanic.
Siwezi kumtafuta, nimtafute sina issue naye bana. Bro, vipi?
Sasa kama ulimuongelea kama hivyo vibaya,
Hapana, siwezi hata kama itaisha juu kwa juu hiyo.
wewe imesha juu kwa juu. Watu wa kike mnaga vitu rohoni ujue.
Sio mimi, afu mi siwekagi pande siwekagi vitu moyoni, mimi naweza control moyo wangu.
Sasa hivi Ebitoke ni moja kati ya wanawake ambao wana hela. Sasa hivi anamiliki mjengo wake na amemuita mama yake nyumbani pamoja na ndugu yake wanakaa. Ilichukua muda gani kumaliza process ya mjengo, sijui labda kujenga, kumuita mama na mama?
Mi sijajenga, nimepanga. Nimepanga Mbezi Beach hapo.
Acha masiara.
Yeah.
Kumbe wadaku waongo, wanasema oh bwana una mjengo.
Ah, waongo sana. Mi sijajenga, ila na kiwanja changu nitajenga soon tu. Nikijenga nyumba yangu mtaiona, nitaifanyia place.
Panga wapi Mbezi Beach?
Yeah.
Yaani unasema unataka kujenga unahitaji press.
Yeah. Lazima watu wajue nimejenga. Lazima watu wajue maendeleo yangu, ndio.
Unapanga shilingi ngapi huko Mbezi Beach?
Kaka, mpaka ujue. Of course napanga nyumba ya milioni 1, 800,000 kwa mwezi.
Na ni mwenye hela yako mwenyewe ambayo umepambania, jasho lako ndio inatoa.
Ya, hela yangu bro, sasa nitamwomba nani mwingine anipe?
Unasema wanadanga maybe piskali inaletewa tu.
Hapana we, mi kudanga siwezi, mi mchapa kazi, mi hustler, kwa hiyo naelewa ninachokifanya.
Wewe sio piskali.
Mi ni piskai lakini pia mpambanaji ambaye sitaki kuwa tegemezi kwa mwanaume yeyote. Yeah.
Da. Kuna muda ulikopo unafanya mambo fulani hivi ya matukio mengi, watu wakaona kukariri bana Ebitoke sasa hivi ni mtu wa matukio mengi mengi mengi. Ile hali ilikugharimu kwa kiasi gani watu kufikiria mtu wa style ile Ebitoke ni mtu wa matukio au afanye kitu mpaka afanye tukio?
Yeah, hii hali bado ipo. Hata sasa hivi nikifanya kitu cha ukweli watu watajua mimi mtu wa matukio. Kwa hiyo sasa hivi nimeacha, sifanyi matukio. Sifanyi, nimeacha. Oh, unaona nafanya siku hizi fujo, nimetulia. Ila muda wangu ukifika basi watanipisha wote. Yeah, kwa sababu mimi na target zangu na muda wangu.
Una target na muda kufanya matukio.
Ya kufanya matukio sikurupuki mimi. Matukio yangu nikiyafanya yani ni moja tu linashtua dunia nzima.
Haya sasa hivi unaona yakoje? Bado hawajafika kwenye level ya matukio au unaona wanawapima alafu bado
Tunawaangalia tu, yani wahuni tumekaa pembeni tunawaangalia tu. Wanavyohisi kama vile wao ndo hawajui watu tuna njia za kuzima, tunazimana yani ndani kwa ndani unapita na mzima hapo. Ya kwa tunawaachia, ngoja kwanza tuwaachie, si unajua msimu huu, lakini na sisi tuna misimu zetu, yani wasisahau.
msimu huu misimu yako zaidi inakuwa kuanzia kwenye mwaka kuanzia muda gani yani? Mwezi wa 3, wa 4, kipindi cha masika, mvuli, joto au ni aje?
Kipindi cha jua sio cha masika wala hapo.
Kipindi cha jua
Pia mwezi wa 12 hivi labda mwisho mwishoni, 8 8 ni moja tu linasikika mwaka mzima.
kilipua bomu moja tu. Si Harmonize, si Alikiba, si nani.
Wote nawaua chini, wanatulia kwanza, wananiachia uwanja.
Okay. Hivi matukio wanayofanya huwa anakuingizia pesa, wanafanya for fun?
Inaniingizia pesa nyingi sana bro. Mimi sifanyi kitu bila, yani kama akiniingizia mimi sikifanyi. Hela. Ya mimi siwezi nikasema sio nifanye tukio, sio nionekane we. Naweza nikasema kila siku niamke basi nifanye matukio nionekane. Lakini lazima pia uwe una target. Kama kitu kinakuingizia pesa kifanye, kama hakikuingizia achana nacho. Muda ni kila kitu.
Tukio yote ni pe.
Pesa. Kwani hao wanawafanya wafikia wanataka nini? Si pesa. Ya, yani pale ni pesa, wanafanya business. Sio kwamba wanafanya wanataka, no.
So sasa hivi unaenda kupumzika kwa nani kutoka hapa? Kwa Simko, Yusuf Mlela?
Ah, sina bwana, naenda nyumbani kwangu.
Kulala. Haiwezekani.
Kweli mimi na kwangu, kwa nini niende kwa mtu mwingine?
Basi unaenda kupumzika bwana, kwani unaenda kumsalimia?
Nyumbani kwangu naweza nikapumzika. Kwanza sasa hivi sitaki kwenda kupumzika, nikitoka hapa naenda kuogelea Lamada pale, Lamada Hotel.